Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wa ba'd, mpenzi mtazamaji, kama ilivyo taratibu tunavyoweza kuzieleza, unavyoona hapa tupo na mashekhe hawa maalum katika maandalizi ya dua hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akijalia tunakwenda kuzifanya hizi dua, kufanikisha hizi dua 35 kwa watu hawa 35 private hizi maalum. Walillahi alhamdu, kheri kubwa inapatikana, watu wamepupia, watu wamelichangamkia hii fursa, wameichangamkia hii fursa na imefikia hatua sasa ni mwishoni kabisa kufunga mlango. Sheikh anasema imefikia hatua mwishoni kabisa kufunga mlango huu. Kama wewe bado, chukua nafasi ya haraka zaidi. Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, doktor huyu tupo naye hapa katika kufanikisha hili jambo. Ukiona haya mabuku yote, madaftari haya, vitabu hivi maalum ni lengo la kuweza kupanga. Hizi zote ni karatasi za namna ambavyo mtu mmoja mmoja anatengelezewa jambo lake kwa utaratibu wake, kwa kujua namna gani, baada ya kusimulia habari zao. Kwa hivyo niseme tu kwamba kheri itapatikana na muda na wasa ukifika, Sheikh ataeleza mmoja mmoja, atafahamishwa muda wake na nafasi yake na lini ambako jambo litafanyika la kwake, kwa sababu tayari utaratibu sasa ndio unakwenda kuanza mara moja. Hii eneo ni maalumu kwa ajili ya kazi hii ya kutekelezea shughuli yako wewe ambaye ulichukua hatua. Bila shaka Mwenyezi Mungu atakufanyia yale ambayo unayakusudia. Kumbuka maandalizi ndio kitu muhimu, na hizi ni hatua za maandalizi. Wanasema man ya'mal bisur'a la ya'mal bilhikma. Mtu yote ambaye anafanya jambo kwa pupa kurupuka tu halifanyi vizuri. Kwa hivyo inshallah sisi hatujakurupuka, tunaandaa mambo yenu hatua baada ya hatua ili tuyafanye vyema. Karibu sana umsikilize muda huu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah aseme neno kidogo kwa ajili ya maandalizi haya. Naam Saidi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nafikiri ndugu zangu nyote mmekuwa mashahid katika yale ambayo tuliyazungumza na kuyaweka wazi, na al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra akaeleza vizuri tu. Tulikuwa tumetoa darsa nyingi sana tukiwaeleza watu waweze kujifanyia wenyewe katika mashakili ya aina mbalimbali, na alhamdulillah watu wamefanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kheri imepatikana.
Alhamdulillah.
Lakini pamoja na hilo wakapatikana baadhi ya watu wakatushauri ya kwamba tunahitaji pia tupate dua pia kutoka kwa walimu zetu. Tukawaambia hakuna shaka katika hilo, na hii ni private, kwa maana ni mtu mmoja mmoja anatupigia simu, anatuhadithi jambo lake lipoje, kisha kwa jambo hilo nasi tunamshauri pafanyike utaratibu 1, 2, 3, 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi nasi tulilipokea hili, tulianza kwa ndugu zetu kina dada Isabela na wengineo wengi tu. Alhamdulillah, watu wengi wakapupia hili jambo, tukahitaji watu 35 na mpaka sasa tupo katika hatua za mwishoni kukamilisha idadi na hisabu iliyotarajiwa. Kwa hiyo niseme tu, huu mjumuiko unaoona ni mjumuiko kwa ajili ya maandalizi ya kila mmoja katika jambo lake, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora, na hasa wale ambao wamelipupia jambo, bila shaka jambo nao litawapupia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Uzito wa jambo sio kukaa na kusoma dua bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak, la, bali uzito wa jambo ni pale katika kutafiti jambo lenyewe na kujua huyu Abdurrahman au huyu Abdul Karim au huyu Fatima au huyu Aisha au Isabela na wengineo. Je, katika Qur'ani nzima inatuelekeza wapi penye aya au katika jina la Mwenyezi Mungu au hisabu gani kwake ni mujarabu kwa ajili ya kumaliza shida na mitihani yake? Hapa ndo penye tabu Ya kuweza kutafiti. Panachukua masaa, panachukua masiku na hata mawiki katika kutafiti jambo la mtu mmoja tu. Wezi amini, tuna orodha ya watu takriban wanafika 30 na kidogo sasa hivi, wanakaribia kufunga hesabu. Lakini katika hawa mpaka sasa tumeshafanikiwa kuyaweka mambo yao katika target ni watu 6 tu. Inaonyesha ni namna gani inavyochukua muda, akili, utulivu wa kutosha ili kutafiti jambo la kila mtu liweze kukaa mahala pake, ili ukipiga mahala hapo majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora. Kwa hiyo jambo la msingi, tupo katika majlisi hii kwa lengo hilo. Basi hata kama wewe bado hujaungana nasi, tutafute kwa namba hizo, tutakupa utaratibu ikiwezekana, na ukiwa bado hesabu haijakamilika basi utapata fursa, lakini kama ikiwa imekamilika basi hatutaweza kufanya tena katika mazingira kama haya. Inshallah, nafikiri hapa nimeeleweka biidhnillahi lkarim. Tunasema man qalla kalamuhu kamula aqluhu, yule ambaye maneno yake yamekuwa machache lakini anaeleweka sana, basi ufahamu ni katika sehemu ya ukamilifu wa akili biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.